Baada ya mashambulizi ya Qatar yaliyofanyika siku mbili tatu zilizopita na dola ya Kizayuni ya Israel, who is next? Nani mwingine anayesubiri kushambuliwa na dola hii ya Kizayuni ya Israel? Bismillahir Rahmanir Rahim. Watukufu watazamaji, wasikilizaji na wafuatiliaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ila yawmiddin wa ba'd. Dunia ilishtuka sana juzi baada ya mashambulizi ya kigaidi yaliyofanyika pale nchini Qatar, Doha, yaliyofanywa na dola hii ya Kizayuni au dola ya kigaidi ya Israel, kitendo ambacho kimelaaniwa na kushutumiwa vikali sana na mataifa na nchi mbalimbali duniani. Pia kimelaaniwa kitendo kama hiki ndani ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kitendo ambacho kimeonekana ni hatarishi kwa amani duniani, na nchi mbalimbali zimetoa kauli zao za kuonyesha kuchukizwa kwao, lakini pia kutaka jamii ya kimataifa kusimama wakati kama huu na kuzuia jeuri kama hizi ambazo zinazoendelezwa na dola hii ya Kizayuni ambayo haifuati sheria yoyote inayojulikana katika sheria za kimataifa au Umoja wa Mataifa au sheria za kibinadamu, maadili vile vile. Ni dola ambayo imeonekana inaenda kivyake kivyake na inafanya kile inachotaka kufanya bila kutojali hisia za binadamu, maisha na chochote kinachohusiana na haki ama heshima ya binadamu. Lakini sote tunafahamu kwamba dola hii ya Kizayuni imekuwa ikiendelea na mauaji ya kimbari ya halaiki pale nchini Palestine, Gaza, kwa takriban miaka 2 hivi sasa, na ndani ya kipindi hiki wameua maelfu na maelfu ya raia pale, wakiwemo wengi wao watoto, wanawake, watu wazima. Wamevunja miji mbalimbali, wamelipua majumba, hawakubakisha kitu. Yani ni vita ambavyo vimekaza vita vya kikatili visivyoelezeka, huwezi hata kuvifahamisha ni vita vya aina gani ambavyo wanafanya mashambulizi yao pale. Lakini pia tunafahamu kwamba dola hii ya Kizayuni ya Israel haijatosheka na vita wanavyoendesha pale Gaza, bali wanashambulia nchi nyingine mbalimbali. Wameshambulia Lebanon, wameshambulia Yemen, wameshambulia Iran, na si mara moja si mara mbili, zote hizi yani wamekuwa wakishambulia nchi hizi mara kwa mara. Pia sasa wanakwenda kushambulia nchi ya Syria tangu wakati uongozi wa Bashar na pia sasa uongozi wa huyu rais wa sasa. Mashambulizi kama haya yamekuwa yakiendelea mara kwa mara. Yani hii nchi imejitolea kwamba iko tayari kupigana na nchi yoyote au na nchi zote wakati wowote na wakati wote. Na mwisho sasa wamekwenda wameshambulia nchi ya Qatar, nchi ambayo inajulikana duniani kuwa ni nchi ya amani, yenye kupenda amani, inayosimamia amani na inayosimamia pia upatanishi wa nchi mbalimbali zinazozozana ama zinazopigana, au watu ndani ya nchi moja wakiwa wamezozana, pengine serikali na raia, basi nchi ya Qatar inajitolea kuingilia kati kwa ajili ya kuleta upatanishi na sulhu. Ni nchi ambayo imekuwa ikisimamia suala zima la amani duniani. Leo nchi hii inakwenda kushambuliwa. Nchi ya Qatar ambayo imefungua milango yake kwa raia wa nchi zote duniani. Pale Qatar ukienda utakuta raia wa nchi zote duniani, utadhania ni nchi ya kimataifa. Kwa nini Israeli imekwenda kushambulia Qatar? Wanachodai Mazayuni hawa ni kwamba wamekwenda kupiga wale wanaoita viongozi wa Hamas ambao ni magaidi kwa mujibu wa mazayuni hawa. Hapa sijui gaidi hasa ni nani, lakini nafikiri dunia inafahamu gaidi hasa ni nani. Gaidi haiwezi kuwa ni mtu ambaye amenyang'anywa au amenyakuliwa ardhi yake na nchi yake na anapigania kuikomboa nchi yake. Hawezi mtu kama huyo kuitwa gaidi. Lakini mantiki ya anayeshinda vita ndiyo inayotawala, lakini kwa muda mfupi. Ili mantiki itakuja itabadilika. Lakini jambo ambalo limeshangaza tena zaidi, baada ya dola hii ya Israel kushambulia Qatar, wakatoa tamko ambalo limebeba vitisho mbalimbali, vitisho vinavyosema Ya kwamba nchi yote kuanzia sasa ambayo itaendelea kuweka viongozi wa Hamas, basi tutakwenda kushambulia kama tulivyofanya Doha. Hii inamaanisha kwa tamko hili ni kwamba nchi ya Qatar tayari iko kwenye orodha ya kushambuliwa tena mara ya pili, kwa sababu bado viongozi wa Hamas wapo. Lakini sio Qatar peke yake, kuna Uturuki ambayo pia nayo kuna viongozi wa Hamas wanaokaa pale waliowekwa. Kwa hiyo Uturuki pia itakuwa ni shabaha ama ni target ya mashambulizi yanayofuata yanayokuja ya dola hii ya Kizayuni ya Israel. Lakini pia kuna na nchi ya Misri ambayo kunapatikana viongozi wa Hamas pale wanaokaa ama waliowekwa na serikali ya Misri. Kwa hivyo pia serikali ya Misri ama nchi ya Misri itakuwa ni shabaha nyingine ya dola hii ya Kizayuni. Sasa hii dola ya Kizayuni inakwenda kupigana na watu wangapi ama na nchi ngapi kwa wakati mmoja? Inapigana na Iran, inapigana na Syria, inapigana na Yemen, inapigana na Lebanon, inapigana na Gaza na Palestina pale, inapigana na Qatar, inataka kupigana na Turki, inataka kupigana na Misri. Subhanallah. Hawa watu sijui kama wana akili timamu ama wanaelewa kile wanachokifanya ama wanafahamu dunia inavyoendeshwa hii na aliyeumba hii dunia, sababu hii dunia ina muumbaji wake na ina mwendeshaji wake, na aliyeumba dunia hii yeye ana hikma na busara kubwa sana za namna ya kuendesha dunia kama hii, na anafahamu kila kitu, madhalim na wanaodhulumiwa. Na bila shaka yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasimami na dhalim wala hajaghafilika na dhalim. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, usidhani kwa Mwenyezi Mungu ameghafilika na wafanya madhalim, lakini Mwenyezi Mungu anatoa muhula kidogo, anatoa nafasi kidogo ili yule dhalim apate kutanabahi, arudi katika dhulma yake. Lakini ikiwa anaendelea, basi kutakuwa na marudio makali sana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu yeye huwa hana haraka katika hikma zake, hana haraka kwa sababu wakati wote ni wake yeye, dunia yote ni yake yeye, na anajua tu dhalim vyovyote anavyokaa, hata ikaonekana ni muda mrefu, ni muda mrefu kwa binadamu, sio kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu pia ana namna zake za kusimama na kumshughulikia dhalim. Sio lazima yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ana njia zake mbalimbali. Yeye ana viumbe wake ambao Mwenyezi Mungu anawaita junudullah, yani wanaopatikana katika sehemu mbalimbali. Walillahi junudu samawati wal ard. Mwenyezi Mungu ana maskari wake mbalimbali, wengine wako angani, wengine wako ardhini hapa. Na maskari wa Mwenyezi Mungu sio pengine majabari wakubwa wakubwa wenye nguvu. Mara nyingine maskari wa Mwenyezi Mungu wanakuwa ni wadudu wadogo sana. Hata mbu pia anaweza kuwa ni askari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyomtumia wakati wa kisa cha Nimrud. Mfalme alikuwa jeuri kabisa kuliko hata Netanyahu, lakini mbu ndiye askari aliyetumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kumwadhibu Nimrud. Maji tu pia anaweza kuwa ni maskari wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyofanya Firaun. Maji tu basi ya kawaida, mtu mdogo sana, ambao nini watoto wanapita pale wanaogelea, mpaka hata watoto Nabii Musa alipokuwa mdogo alipita kwenye maji kama hayo, lakini hakuzama wala hakufa wala kughariki. Lakini Firaun Mwenyezi Mungu alipokusudia kwamba sasa anataka kutumia ile maji yawe ni askari, Firaun alighariki kwenye maji kama yale. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana njia zake nyingi sana za kutumia hawa ambao ni maaskari wake, lakini sisi huwa hatuwajui maaskari wake ni kina nani. Mara nyingine maaskari wa Allah wanakuja ni upepo, mara nyingine kuja ni mvua, mara nyingine kuja ni mtetemeko, mara nyingine kuja ni moto, mara nyingine kuja ni kitu ambacho ni cha kawaida kabisa. Lakini pia maaskari wa Mwenyezi Mungu wanakuja mara nyingine ni binadamu, na hawa binadamu wanaweza kuwa ni waja wema wa Allah, na mara nyingine wanaweza kuwa pia hata sio waja wema. Hakuna ulazima kama huo. Sasa kwa dola kama hii ambayo imeamua kwamba sasa inakiuka mipaka yote na maadili yote yanayojulikana na binadamu katika kukaa kwa kuheshimiana, kukaa kwa kushirikiana, kwa kusaidiana, hao wameamua kwamba wao kuheshimiana kwao hakuna kabisa. Neno kama hilo halipatikani kwao. Maneno yanayopatikana kwao katika misamiati ni maneno ya kiburi, maneno ya jeuri, maneno ya ulwa, maneno ya sulta, maneno ya mabavu na kutumia maguvu. Sijui haya mambo yatafikisha wapi, yatapeleka wapi. Lakini hapa niulize swali moja tu kidogo. Ni wapi hasa wanapotegemea hawa mazayuni kwamba wanaweza kufanya chochote wanachojisikia wanataka kufanya? Wanataka kushambulia, yani leo nataka kwenda kushambulia nchi hii nitakwenda, maybe kesho nataka kwenda kushambulia nchi ya Omani, maybe nchi ya Saudia, maybe nchi ya Kuwait. Waseme tu kwamba pale kuna viongozi wa Hamasi, kwa sababu nishajiwekea ni kaida Panapopatikana kiongozi Hamas, basi nchi kama hiyo inaweza kwenda kupiga. Yaani hao wanafikiria mwisho wanakwenda mpaka wapi? Lakini sasa hapa napenda mimi pia nitoe wito kwa nchi za Kiislamu na viongozi wa Kiislamu na maulama wa Kiislamu vile vile. Huu ni wakati ambapo nchi za Kiislamu zinatakiwa kuwa kitu kimoja. Viongozi wa Kiislamu wanatakiwa kuungana na maulama na wasomi wa Kiislamu vile vile wanatakiwa nao kushikana na kuwa kitu kimoja, kwa sababu dola hii ya Kizayuni ya Israel hawafanyi haya wanayofanya ila kwa kuwa wanategemea nguvu fulani, na nguvu zile sio kama ni nguvu zinazoshinda watu, ni nguvu za kawaida, lakini kwa kuwa wao wameshikana, wameungana. Sote tunafahamu, dunia mzima inafahamu nguvu za Israeli zinatoka Amerika. Kama ni Ulaya, nchi za Ulaya sasa kadha wa kadha zimeshaachana na kusaidia dola kama hii, kwa sababu wameshaona kwamba kushikana na dola kama hii inatupeleka pabaya, inakwenda kutuangusha. Na Amerika nayo vile vile inapoelekea inakwenda pabaya na inakwenda kuzama, na ikizama wanazama pamoja na dola hii ya Kizayuni ya Israeli. Nchi za Kiislamu hazina budi sasa kuwa kitu kimoja na kuungana. Nchi za Khalij ambayo Qatar ni sehemu moja katika nchi za Khalij. Nchi za Khalij ambazo zina maridhiano au makubaliano ya kusaidiana ama kulindana wakati nchi moja inapovamiwa ama inapoingia katika mashambulizi, basi zote nchi za Khalij zinafaa kuwa pamoja kulingana na mikataba waliowekeana. Huu ni wakati wao sasa kuwa kitu kimoja na wasikubali kugawanywa katika misingi ambayo si ya ukweli au misingi ambayo si ya uhakika ama si ya uhalisia au haipo kabisa. Lazima nchi za Khalij zote sasa ziungane na ziwe kitu kimoja. Hii nguvu inatakikana ili kumfahamisha huyu mzayuni, kwa sababu mzayuni sasa lugha za kwenda Umoja Mataifa ama lugha za sheria za kimataifa ni wazi kabisa wao lugha kama hizi hawazielewi, hawazitaki na wanazidharau, na anayezungumza lugha kama hizi pia wanazidi kumdharau, wanaona kwamba mtu hana maana yote. Lugha ambayo wao sasa wanaweza kuifahamu na kuelewa ni ile lugha ambayo Hamas wameanza kuitumia kwa miaka miwili sasa. Zijitokeze nchi nyingine za Kiislamu ziungane na waendeleze lugha kama hii, ambayo hii ndio njia pekee ya kuweza kuikomesha ama kuisimamisha dola hii ya Kizayuni pale ilipo na kuiweka mahali inapostahiki kuwepo. Lakini katika au baada ya tamko lililotolewa na dola hii ya Kizayuni ya Israel kwamba sasa nao watafanya mashambulizi katika nchi yote ambayo inaweka viongozi wa Hamas, bila shaka ujumbe kama huu ulifika ulikokusudiwa na ukapokelewa, nikimaanisha Uturuki. Waturuki walipokea ujumbe kama huu na wakaufahamu na wakajibu ujumbe kama huu kwa maneno wakisema kwamba dunia ni siku chache zinazokuja itaanza kuona amani baada ya kuondolewa kwa dola ya Kizayuni ya Israeli. Hili ni tamko ambalo limetolewa na msemaji mkuu wa serikali ya Uturuki. Tamko hili nalo pia linatafsiriwa na linafanyiwa uchambuzi mbalimbali, nini kinachomaanisha au Waturuki wanamaanisha kitu gani hasa wakisema kwamba dunia sasa baada ya siku chache itaanza kuona amani baada ya kuondolewa kwa dola hii ya Kizayuni. Tafsiri za haraka haraka ni kwamba nchi ya Uturuki imejiandaa au inajiandaa au imeweka mipango kabambe ya tayari ya kupambana na dola hii ya Kizayuni. Mipango gani ambayo imejiandaa pengine kwa sasa hatujui, lakini hili tamko lisingetolewa na serikali ya Uturuki kwamba dunia itapata amani. Na pia ni wazi kabisa kwamba dunia imekosa amani kwa sababu ya nchi hii moja inayoitwa dola ya Kizayuni ya Israel. Lakini pasipokuwepo dola kama hii, basi dunia itakuwa ni sehemu ya amani sana, ni sehemu tulivu, na watu wataishi kwa furaha na wataishi kwa amani kabisa. Kwa sababu dola kama hii ndiyo ilivuruga amani ya dunia kwa miaka yote 70, 75 tangu kuwepo kwa dola kama hii. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwa tamko lililotolewa na serikali ya Uturuki kwamba dunia sasa itaanza kwenda kupata amani. Maswali hapa yako ni mengi sana ambayo hatuna majibu ya maswali kama haya. Kama ama iwapo Turkia kwa matamko kama haya au kwa matamshi kama haya wanamaanisha kwamba watakwenda kuvamia Israel, Je, wataivamia Israeli wakati gani? Hatujui. Wataivamia Israeli kutoka wapi pia haijulikani. Na wamejipanga vipi lau Israeli nao itarudisha mashambulizi kwa Uturuki? Hii tunaambiwa kwamba kule ndani ya Uturuki wameshajitayarisha, wameshajenga mahandaki makubwa kabisa yenye uwezo wa kuhimili vichapo vya mabomu makali ikiwemo mabomu ya nyuklia. Yani ni ishara kwamba Waturuki wanajitayarisha kwa hali yote, wanajitayarisha kwa vita, ima vita vya kwenda kushambulia au vita vya wao kushambuliwa, kujihami na kujilinda kwa namna zote hizo. Lakini pia tunafahamu kwamba Waturuki wanaandaa silaha ambazo ni kali na ni za hatari, silaha aina mbili, silaha za mashambulizi na pia silaha za kujilinda, kwa maana offensive weapons na defensive weapons, zote wanajitayarisha nazo na wanafanya mazoezi, au kipindi hiki wameonekana wakifanya mazoezi ya kijeshi makubwa sana ya namna ya kutumia silaha hizi na pia namna ya kujilinda iwapo wao watavamiwa na nchi yote. Jambo ambalo linatafsiriwa kwamba hii ni sehemu ya maandalizi makubwa ambayo Waturuki wanaendelea nayo, na huenda vita vikaibuka wakati wote. Ima vita vinaweza vikaibuka kwa kutumia ardhi ya Syria, ambapo Uturuki na Syria sasa hivi wameshaingia kwenye mkataba wa ushirikiano wa kivita ama wa kijeshi, au pia huenda vikaibuka kutokea maeneo ya Cyprus, ambapo pale kuna sehemu ya kaskazini ya Cyprus ambao ni raia wa Kituruki wale, na Turkia pale ina kambi zake za kijeshi mbalimbali. Lakini pia tufahamu ya kwamba nchi ya Qatar ambayo imeshambuliwa juzi ina makubaliano na nchi ya Turkia vile vile ya ushirikiano wa kijeshi, na tunafahamu kwamba Turkia wana kambi yao ya kijeshi kubwa sana iliyoko pale Qatar, ishara kwamba ni nchi ambazo zina makubaliano. Pia hapa kuna swali lingine ambalo watu wengi wanakuwa wanajiuliza, kwa sababu pale katika nchi ya Qatar kuna kambi kubwa sana ya kijeshi ya Amerika katika sehemu inayoitwa Udeid. Kambi hii ambayo ina silaha nyingi sana na wanajeshi wengi sana, kwa mujibu wa makubaliano baina ya Qatar na Amerika, kuwekwa kambi kama hii ni kwamba Amerika itakuwa inatoa usaidizi wa kijeshi iwapo nchi ya Qatar na inavamiwa. Lakini hapa maswali mengi sana, kwa nini Amerika kupitia kambi yao kama hii hawakusaidia Qatar dhidi ya mashambulizi kama haya? Japo watu wengi wanalifahamu ya kwamba licha kwamba Amerika anao mkataba kama huu, lakini sio mbele ya Israeli. Mbele ya Israeli inakuwa mambo ni mengine, ni tofauti kabisa, kwa sababu nchi ya Amerika yenyewe sote tunafahamu inatawaliwa na hawa Mazayuni vile vile. Kwa hivyo Mazayuni wanaoendesha Marekani ndio hawa Mazayuni wanaoendesha nchi hii ya Israeli. Kwa hivyo hizi nchi zimeshikana kivyovyote, na mpaka ile mifumo iliyowekwa itakapofumuka ama itakapokusambaratika, na hili pia nalo haliko mbali, kwa sababu hivi sasa katika nchi mbalimbali, nchi za Ulaya karibu zote na Marekani, ukiacha viongozi walioko serikalini, raia wa kawaida walio wengi sana hawakubaliani tena na sera za serikali zao na hawakubaliani kamwe na vitendo vya kikatili vinavyoendelezwa na dola ya kizayuni ya Israeli pale Palestine. Na utaona kila siku watu wakitoka barabarani wakiandamana na wakiunga mkono wa Palestine ama Gaza na kutoa support kwa Palestine na kukemea na kupinga vikali au kulaani vitendo vya mauaji vinavyoendeshwa na dola ya Israel. Kukamilisha mazungumzo yangu ya leo, napenda nikumbushe ama nirudie tena mazungumzo ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana na watu wengi katika kipindi hiki ya kwamba dola hii ya kizayuni ya Israel hapa tulipo ni kama imefika ukingoni, inakwenda kusambaratika, yani inakwenda kuanguka na haizuiliki tena, maana it's unstoppable. Hii nchi inakwenda kuanguka, inakwenda kupotea kabisa. Itapotea vipi, kwa mikono ya nani? Hayo hatujui, lakini hapa tutachukulia ni mfano tu, kama wanavyosema Waswahili, anayekufa maji haachi kutapatapa. Kwa hivyo dola ya Israeli sasa ni dola ambayo inakwenda kufa maji, yani Kwa hivyo haya tunayoona sisi ya kwamba leo mara kunapiga Qatar, mara kunapiga Irani, mara Yemen, mara Syria, mara wapi, mara wapi, mara anataka kupiga Turkia, mara anataka kupiga, yani hii ni katika hali ya kutapatapa tu basi, yani wala hata isiwababaishe watu wala isiwa nini. Katika kutapatapa mkono ukipiga maji unatoa sauti, lakini sauti yenyewe ni sauti ambayo haimuumizi mtu, yani labda ni maji ndio yanaumia kwa sababu ndio yanopigwa. Yani hii ndio hali ilivyo kwa sasa. Lakini hata hivyo unapokuwa unakufa maji na kutapatapa, unapiga maji, yale maji yanatengeneza mawimbi fulani. Yale mawimbi yanaonekana kama yanaenea, yanakwenda kulia, kushoto, mbele, nyuma, nini, yani wave ambazo zinakuwa zinatembea. Kwa hivyo hizi ni waves ama ni mawimbi tu ya huyu anayeanguka ambaye anatapatapa na kupiga hayo maji. Haina muda tena, mawimbi yatatulizana, maji, sauti za maji zitasikika, za hazisikiki tena, na huyu anakwenda kudidimia na kuzama katika dimbwi la maji. Wakati wa kusambaratika kwa dola ya Israel unazidi kukaribia, licha ya kwamba watu wengine wanaweza kuona kwamba mbona anazidi kupata nguvu, mbona anazidi kupata ujasiri, napiga huko na huko. Haya yote hii ni ishara za mwisho za mwenye kufa maji huwa anatapatapa siku zote. Hizi kwa lugha nyingine zinaitwa sakaratul maut. Ni katika alama za umauti ambao wanaokwenda kufikia dola kama hii ya Israeli. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake, kwa busara zake, kwa nguvu zake alizonazo, kwa huruma zake vile vile awarehemu wa Palestine walioko Gaza, na kwa nguvu zake naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaonyeshe majabari na majeuri na kila mwenye kiburi katika ardhi hii, katika dunia hii, au Allah awaonyeshe nguvu zake kwamba yeye bado in control, yeye ndio anayedhibiti na ndio anayeendesha, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuahidi ana maaskari wake mbalimbali, lakini sisi hatuwajui matuoni. Basi tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, huu ni wakati na wewe pia kuwatumia maaskari wako, wala hatukupangia Allah, wewe ndio unajua kila kitu, wewe ndio unafahamu kila kitu, lakini sisi binadamu viumbe wako, waja wako, tunarudi kwako wewe na tunakulilia wewe katika hali kama hiyo ambayo inaofika sasa. Wewe ndiye mtegemeo wetu na hakuna mwingine isipokuwa wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa kuweza kuondosha dhulma kama hizi zinazoendelea na kufanya binadamu wapate amani, kwa sababu tumekuwa hatuna amani katika dunia hii sasa kwa zaidi ya miaka 70 kwa sababu ya kuwepo kwa dola korofi kama hii inayoitwa dola ya Kizayuni ya Israeli. Wewe ndio unayefahamu kila kitu, sisi tunarudi kwako, tunatubu makosa yetu, madhambi yetu, na tunajua ni kwa sababu ya madhambi yetu sisi ama kutoshikana kwetu sisi unatuadhibu kwa makosa kama haya. Kwa hivyo na sisi pia tunataka tuungane na tushikane ili tuwe kitu kimoja. Utusaidie kwa hili ya Rabbal Alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.